Anakuja wewe ile. Njoo kae hapa, mzee anakuja.
Habari yako?
Mzuri.
Nilikuwa natafuta mwalimu mkuu.
You mean head teacher?
Yes, head teacher wa hii shule.
Ni mimi.
It's you.
Karibu kiti.
Yeah. Asante sana mwalimu.
Ehe. Niambie. Ulikuwa unanitafutia nini?
Yeah, actually nilikuwa nimekuja kuongea na wewe. Kuna mambo yananifinya sana kama mzazi.
Ni mambo gani? Ya shule ama?
Yes, mtoto wangu anasoma hapa, ako form 2.
Kweli?
Yeah, anasoma kwa hii shule. Mimi ni babake Almasi.
You mean Almasi huyu mtoto mweupe?
Yeah, that boy.
Na mbona ako tofauti na wewe?
Ah, unajua mamake anatoka kwa bread.
Bread?
Ukoo wa bread.
Bread ndio wapi?
I mean majuu.
Oh, abroad.
Yeah.
Anatoka nchi gani?
Ni mamake ni Mtanzania na mimi ni Mkenya. Ndio unaona huyu mtoto ni mweupe hivyo.
Hii ushamba ni mjinga.
Tanzania si abroad. Hiyo iko Afrika, hao ni majirani wetu.
Oh, Tanzania si abroad.
Abroad ni nchi kama US, America, Italy. Huko ndio abroad.
Oh, thank you mwalimu, thank you. Sikuwa najua lakini najua tu mama yake ni wa abroad. Yeah. So tuache hiyo. Hiyo sio issue imeleta hapa. Issue yangu ilikuwa nataka kuongea naye, si unajua mimi ni mzazi na wewe ni mzazi pia. So wewe kama mzazi mwenzangu, nilikuwa nataka tuzungumze kidogo, sababu unaona hii maisha vile imetufikisha. So unaona tuko Januari na mambo imekuwa ngumu sana, mshike mshike, hata kwako unajua ile mambo imekuwa ngumu.
Yeah, ni ukweli mambo ni ngumu.
Ndio maanake nimekuja hapa tuongee kama watu wazima, labda tunaweza saidiana.
Sema na kusikiliza.
Okay, iko hivi, mimi nilikuwa nataka mnirudishie school fees niende ninunulie watoto chakula.
What? Wewe ni wazimu? Urudishiwe school fees na nani?
Nataka sababu maisha imekuwa ngumu kwangu, nimeshindwa venye nitasurvive na hao watoto, chakula sina, tunalala njaa. Sasa nimekuja hapa nataka mnirudishie school fees, ninunulie watoto wangu chakula, alafu nitalipa school fees baadaye.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plalifakin.
Hiyo haiwezekani.
Sasa utaniambiaje haiwezekani mwalimu? Na mimi hiyo ndio msaada nimebaki nayo. Huku nje hakuna watu wanakopeshana pesa, kila mtu analia shida shida. Sasa mimi uwezo wangu tu ni nyinyi mnipatie hizo pesa ninunue chakula watoto wangu wakule, alafu wakuje shuleni. Mwalimu, ngoja kwanza, mimi tusipelekane mbio. Kati ya shule na kukula ni gani ya muhimu kwanza?
Zote ni muhimu na mtoto lazima asome.
Kukula ni ya muhimu kwa sababu wakule ndio wasome. Mtoto hawezi soma ndio akule.
We mzazi, mimi nakuelewa.
Sawa, na kama unanielewa basi mimi nirudishie pesa kwanza, nifanye shopping tu kwanza waweze kukula, alafu ndio nitalipa school fees baadaye.
Kwanza ulilipa school fees lini?
School fees ndio nililipa December kwa sababu nilikuwa nimepata pesa zangu, service yangu, nikakuja nilipe once nikilie. Lakini sasa kulingana na vile Januari imeingia, jua na vile imewaka, mimi kusema kweli mwalimu, nimelemewa na watoto hawezi lala njaa.
Shanzi, mtoto mdogo mjinga.
Ama basi kama iwezekani ni reverse, mni reverse hiyo pesa mimi nifanye shopping tu.
Hiyo ni shauri yako. Ya shule hairudi.
Ah, basi mwalimu, tufanye hivi kwa sababu naona hapa kuna vita ya mshika mshike, sitaki kuharibu maneno, niko na njia nyingine.
Sema na kusikiliza.
Tufanye hivi, huyo mtoto akuwa anakula hapa breakfast, lunch mpaka na hiyo supper. Anakuja tu nyumbani kama ameshiba ni kulala.
No, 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 no.
Fikiria tu venye unaweza fanya. Huyo mtoto bora akule tu, mimi akuje nyumbani tusikuwe na mtafutie chakula, akuje kama ameshiba. Unaonaje hapo?
Najaribu kufikiria hiyo maneno.
Asante. Kama tumekubaliana hiyo basi, sasa mimi I'm okay. So even I can live. Ana mwalimu,
Yes, mzazi mwenzangu.
Unaweza nisaidia simu yako kidogo nipige nyumbani?
Kuna ishu gani?
Nilikuwa nataka kupigia watoto wenye huko pia wakuje kuwa nakula tu hapo.
Oh, sasa naona umeona hii ni kituo cha kutoa misaada.
Nataka hata washibe. Huyo anakuja ameshiba na wale wanabaki njaa wote wakuwa wanakuja tu kukula hapa hivi.
Wewe, naona hii maneno tutaenda kumalizia police station sasa.
Kama ni basi mambo ya kwenda polisi hiyo mimi sitaki. Wachika hiyo. Alafu mwalimu nikuulize,
Nini?
unaweza nisafu chakula kidogo pia mimi nionje school fees ya mtoto wangu?
Allah! Allah!